Shalom, shalom, watoto wa Bwana, watoto wa Mungu. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametujalia ili tuwe pamoja nanyi, na natumaini video ya kwanza mumeisikiliza na mumetambua mtu ni nini. Kwa kuwa kusema umuelewe Mungu ni lazima kwanza ujue mtu ni nini. Mpendwa, na kuomba kama bado hujasikia somo la kwanza, ni afadhali ungelisikia kwanza ili ukapate kujua mtu ni nini. Kwa kuwa ukijua mtu ni nini, utajua hata Mungu ni nani. Kabla hujajua mtu ni nini, ni vigumu sana kwako kujua Mungu ni nini. Ndiposa unaona tuko na imani mingi tofauti, imani za kupinzana, imani ambazo hazielewani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kutokujijua, yaani mwanadamu hajijui kabisa. Sasa ndiposa Bwana ametujalia tukafundisha kwa video ya kwanza mtu ni nini, ili upate kujielewa, ili masomo ingine inayofuata ujue Mungu ni nini. Na masomo ya kujua Mungu ni nini ilikuwa ni hii, lakini kwa leo tungetaka kwanza tujue mapungufu ambayo yako ndani ya Biblia, yayo mkusanyiko wa vitabu za Mungu ambazo inaitwa Biblia. Kuna mapungufu ambayo yako hapa na ni lazima mwana wa Mungu pate kuyajua na ujilinde kuyatumia, kwa kuwa hawa waandishi ni waandishi ambao wanatumiwa na Ibilisi, sio wote, lakini baadhi wanatumiwa na Ibilisi kuweka mafundisho ambayo yanasababisha waamini wasielewe neno la Mungu. Na hayo hayakuanza sahihi. Tunaona wakati wa nabii Yeremia, Ibilisi amewatumia kwa kuharibu maandiko matakatifu ya Torati. Tukisoma kile kitabu cha Yeremia 8:8, sikiliza jinsi Mungu anavyoongea kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Desekarapa. Tutasoma katika kitabu cha Yeremia, Yeremia nabii wa Mungu alivyoambiwa na Mungu, alisema, wasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Yaani waandishi, Mungu ameteremsha maneno yake mazuri kwa nabii wake Musa, lakini waandishi baadhi wanaotumiwa na Ibilisi ni waandishi ambao wasiokuwa na roho wa Mungu, wasiokuwa na Roho Mtakatifu, kwa kuwa Petro wa kwanza 1:1 inasema wote walikuwa na roho wa nani? Roho wa Kristo ndani yao. Manabii wote walikuwa na roho wa Kristo ndani yao. Sasa kuna waandishi ambao hawana roho wa Kristo ndani yao, ambao wako na mapepo ndani yao, lakini wanaojishughulisha kuandika neno la Mungu. Hao ndio Ibilisi anaowatumia kwa kuharibu maneno ya Mungu na kuweka maneno yao kuliko kuandika maneno ya Mungu. Hao ndio wanasababisha imani mingi katika makanisa. Makanisa sahii hazielewani kuhusu imani. Unakutana hao waamini wanaamini kuna Mungu tatu, Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Roho. Wengine wanaamini kama kuna Mungu na kuna Mungu na kuna Mwana. Wanaomba mwana ili wapelekee Mahitaji yao kwa Baba, na wanaamini hivyo, na wengine wanaamini kuwa hakuna Mungu Baba, hakuna Mungu Mwana, hakuna Mungu Roho, bali kuna Mungu ni umoja ambaye ni Yesu Kristo. Je, imani ya kweli ni imani gani mwa hizo zote? Hayo ndiyo tunaenda kuona siku ya leo, na tujue ni vitu gani waandishi walivyoweka ambavyo havifai. Na we Mkristo ni lazima ujilinde hivyo vitu ambavyo waandishi walivyoviweka kwa siri, ambavyo vinasababisha waamini hadi saa hii hawawezi wakaelewa imani ya kweli na injili ya kweli ya Yesu Kristo, injili ya mitume, injili ya manabii. Usikilize mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Mungu, usikilize ndugu au waandishi vitu ambavyo walivyoweka kwa neno la Mungu ambavyo havifai. Wakajaribu hata wakageuza hata jina la Mungu, wakaligeuza kabisa jina la Mungu wakageuza, wakaleta Mungu wao wakamuweka katika Biblia, na wanaaminisha Wakristo kuwa huyo ndiye Mungu. Na Wakristo wengi wamepotoka kwa kushika Mungu bandia, Mungu wa waandishi, waandishi ambao ni umbwa, kwa kuwa neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Isaya 56 ule mstari wake wa 11, watumishi hao ni maumbwa. Kwa nini ni maumbwa? Ni sababu hawajui neno la Mungu. Kwa kutokujua neno la Mungu ndiko kunasababisha waharibu neno la Mungu. Hao ndio ambao wamesababisha Ukristo ukawa mgumu. Watu kuelewa Ukristo imekuwa vigumu sana kwa sababu ya waandishi. Yesu mwenyewe alipokuja, ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo, hiyo Mathayo yote ya 23, Mathayo 23, aliongea kuhusu waandishi jinsi wanavyopotosha neno la Mungu, na amewapa ole mingi sana, kwa kuwa wao Ibilisi anawatumia sana kwa kuharibu maneno yake. Ndiposa ninaambia makanisa ambayo yako na Roho Mtakatifu, sasa lugha ya Kiebrania ni lugha ambayo ni rahisi sana, mnaanza mkaijifunza muielewe, mnaanza mkatafsiri Biblia zenu, kwa kuwa kuna makanisa mengi yako na mabiblia zao walizotafsiri wao wanaziishi Biblia zao, lakini nyinyi mbona mnaletewa letewa mabibilia na msiyachunguze na mna Roho Mtakatifu? Mnatembelea katika hayo maneno yao walioandika ambayo ni mapotofu mengi, na ndo yamefanya kanisa la Mungu kuharibika, ndiyo yamefanya watu wasielewane na wote ni Wakristo. Tumefikia mahali ambapo Mkristo na mwingine wakikutanana hawaelewani kuhusu imani, na wote ni Wakristo, wanapigana katika imani hadi watu wanawashangaa, hawa ni Wakristo wanapigana aje? Wamoja ukiwaambia Yesu ndiye Mungu hawakubali, wanakuambia kuna Yesu na kuna Mungu. Lakini siku ya leo ni siku ya kujua ni mangapi yaliyoharibiwa katika Biblia na ni yapi ambayo wewe Mkristo unapaswa ujilinde kuyatumia ama kuyahifadhi ndani ya moyo wako, kwa kuwa kitu chote kichafu ambacho unaweka ndani ya moyo wako, hicho ndicho kinachoharibu utukufu wa Mungu, sababu umeweka uongo ndani ya moyo wako, umeweka kitu ambacho hakiko sawa ndani ya moyo wako.
Sikiliza hao waandishi vitu ambavyo walivyoandika. Sikiliza, ukienda utangulizi kabisa wa Biblia wanaita dibanji. Hii dibanji yao wakijitambulisha wao. Sikiliza kitu ambacho wameweka ambacho hakifai hata kuweka. Imagine hawa watu Eti walikaa wakafikiria jina la Mungu wamuite nani? Hawa watu ni maumbwa kabisa, hawafai. Wamekaa wakafikiria jina la Mungu wamuite nani? Je, zingine tafsiri zilizotangulia hakuna jina la Mungu lilikuwa katika Biblia waliokuwa wakitumia kwa kutafsiri hii Biblia yao waliotafsiri ya neno? Kwa kuwa hii Biblia inajiita Biblia takatifu, mjilinde na hii Biblia takatifu. Ni Biblia ambayo tafsiri yake ni mbaya sana, tafsiri yake ni mbaya, wameongeza vitu ambavyo havifai. Eti walikaa wakafikiria jina la Mungu katika Agano la Kale wamuite nani? Wamekaa wakafikiria. Wanadamu, roho ya uasi, ile roho ambayo ilitumika nyakati za Yeremia, roho ya uasi, ya kuasi neno la Mungu, ya kuchanganya watu ili wasielewe Mungu ni nani, ndiyo iliyotumika na hawa waandishi waliotafsiri hii tafsiri ya takatifu, eti Biblia takatifu, eti tumekaa tukajadili Mungu katika Agano la Kale tumwite nani? Yaani akili zao ndo zenyewe wametumia. Hawa watu hawana Roho Mtakatifu, hawana Mungu ndani yao. Hawa watu ni maumbwa, hawajui neno lolote. Wamekaa wakafikiria, wakaona Mungu wamuite jina lao ambalo wamefikiria. Na cha kushangaza, ili jina wengi wanalitumia, wengi wameliweka ndani ya mioyo yao, na ni uongo, ni uongo. Hilo jina ni jina gani? Rese karapa, jina ambalo unapaswa ujilinde wewe, mtumishi wa Bwana, mjakazi wa Bwana, kulitamka kwa mdomo wako ama kulihifadhi ndani ya moyo wako, kwa kuwa ni jina chafu, jina ambalo halina maana yoyote, jina ambalo halina utukufu wowote, jina ambalo halisaidii dunia, halisaidii wanadamu chochote. Ni hili jina la Jehova. Jina la Jehova ni jina bandia, ni jina ambalo halifai kwa Mkristo kulitumia ama kulitaja, kwa kuwa ni jina ambalo lililofikiriwa na watu wakatuwekea ndani ya Biblia. Na unakuta watumishi wakubwa ambao ni watumishi wa Mungu wa kweli, kwa kuwa siku hizi mtu hataki kutumia akili zake, kila mtu anataka atumie akili za mwingine. Ikiwa mwingine amesema tu na unajua ni mtumishi wa Mungu au unajua iko na sifa fulani, wewe unashikilia tu yale ameyashika. No, Mungu anakuambia chunguza kila roho, kila maneno yanayosemwa yachunguze kuwa ni kweli ama ni uongo. Ikiwa ni uongo, achana nao. Yaani wanadamu sahii hatuna muda wa kuchunguza hiki kinachoongewa ni kweli ama ni uongo. Ndiposa propaganda zimekuwa mingi katika dunia. Huyu akiamka kwa mtandao akisema kitu, hicho kitu kinaenea pote, kwa kuwa watu hawana muda tena wa kufikiria, hawana muda wa kujadili waone kwani hiki kitu ni chenyewe ama si chenyewe. Hawa watu wamekaa wakafikiria Wakasema jina la Mungu tutamgeuza, tumtoe kwa asili yake, tumgeuze, tumpatie jina lingine la Jehova. Kumbuka kuna dini la kishetani, wao wanakataa jina la Yesu, wao wanajiita Jehova. Hiyo roho ya ushetani inayotumika katika kanisa la Kijehova si ndo roho iliyotumika ndani ya hawa waandishi? Kwa kuwa wa Jehova sio kanisa la Mungu la kweli, hawana Roho Mtakatifu, hawaongozwi na Roho Mtakatifu. Mungu wao ni Jehova na kanisa lao ni Jehova. Hilo ni kanisa la kishetani, na waandishi wakatuletea hilo jina la kishetani wakatuwekee, kwa kuwa yote ambayo hayatoki kwa Mungu yanatoka kwa Ibilisi. Mitume wenyewe, Yuda alipofariki, wamekaa wakaomba, wakamsihi Mungu ateue katika wengine watumishi wawili ambao wametembea nao na Yesu achague umoja. Yesu yeye mwenyewe achague, wakamsihi yeye achague. Si Yesu anasikia? Si Yesu anaongea? Kwa nini hawa watumishi hawakusema basi tumuombe Mungu atuambie jina lake, jina gani tutumie? Wao wamekaa wakafikiria, akili zao zikawaambia waandike Jehova. Akili zao, si Mungu aliyewaambia. Wao walikaa wakafikiria, wakaweka Jehova. Ah, jamani, wajinga kabisa. Na wewe unayofatisha haya majina ya Jehova unayoyajaza katika nyimbo zako, wewe mtumishi, hiyo ni kufuru kubwa unayofanya, kwa kuwa neno la Mungu linakwambia ukimsikilia aibu na yeye atakusikilia aibu. Haijalishi umejazwa na Roho Mtakatifu na nena kwa lugha, nyimbo zako zinasikika dunia mzima, ulo lujina ambalo unaweka la Jehova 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 ndani ya nyimbo zako, unakosa kumweka Yesu Kristo, sababu yeye ndiyo jina tulilopewa, ndilo jina tunapaswa kukombolewa ndani, hakuna jina lingine. Wakristo wote wanapaswa kutumia jina la Yesu peke yake. Jina la Yesu ndilo jina tulilopewa, si jina la Jehova. Sasa hapo awali ama tafsiri zingine walikuwa wakitumia jina gani? Twende katika kitabu cha Zaburi ili tupate kujua jina la Mungu ambalo Wayahudi walikuwa wakijua tangu awali ilikuwa ni jina gani, ama tafsiri za vitabu zingine zilikuwa zinaandika jina gani? Ndio uone hawa watu ni wajinga kabisa. Hawa watu ni watumishi wa shetani wanaotuletea matafsiri zingine za kishetani na kutokuelewa na kuchunguza, na sisi tunachukua hayo maandiko yao, tunachukua hizo tafsiri zao, tunazihifadhi katika akili zetu, ndiposa tunaona zimetuharibu, zimeharibu kanisa. Lesekaraba. Tutasoma katika kitabu cha Zaburi ile 68 mstari wake wa 4. Mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake, mtengenezeeni njia ya barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi, jina lake ni Yahu. Yaani hata Daudi mwenyewe alikuwa anajua jina la Mungu ni Yahu. Yaani hapo awali walikuwa wanajua jina la Mungu ni Yahu. Ndiposa pakatokea hilo jina la Wayahudi. Yaani Wayahudi Mungu alikuwa amewatenga na hizo sababu palikuwa mamiungu mingi, kulikuwa wa Mungu bahari, wa Mungu bahari, wa Mungu Ala kwa Waarabu, wa Mungu Kemoshi, wa Mungu walikuwa wengi sana, ndiposa wao wakawatenga, akawapa jina lao. Ndiposa hata saa hii ukienda majina ya Wayahudi yanaenda kulingana na jina yao na jina ya Mungu. Kwa nini hao waandishi ndio wametafsiri hii Biblia, lakini jina la Mungu wanalijua na wakalikataa, wakatuwekea mangine majina bandia katika Biblia? Ndiposa hawa watu si watu wa Mungu kweli, bali ni watu wa Shetani. Ole wenu waandishi mnayepotosha neno la Mungu, mnayepotosha maandiko matakatifu. Kwa kuwa Mungu yeye huchunguza neno lake na ulilinda sana, ndiposa anateua watumishi wake ili kuongea mambo ambayo mlioyafanya kwa siri, kwa kuwa imeandikwa, chochote ambacho mnachofanya kwa siri kitatangaziwa kwa paa. Hii ni paa ambayo tunatangazia mambo yenu ya siri, mambo ambayo yamepotosha wengi, yameua wengi kiroho. Haya ni maneno ambayo ni ya kukataa. We kama unampenda Yesu, we kama unataka kurithi ufalme wa mbingu, ni kukataliana na haya majina ambayo tunaletewa bandia, majina sio kuwa na maana. Wewe mtumishi, kuna siku shaombea mtu kwa jina la Jehova na pepo likamcharuka? Kuna siku yoyote ushaombea mtu kwa jina la Jehova na likafanya kazi? Ni kwa sababu gani alifanyi kazi? Ni sababu ni jina bandia. Ndiposa unakuta tafsiri za kwanza walitumia jina Yahwe. Ndiposa Wayahudi wakawekwa ndani hilo jina, yaani Mungu akawatofautisha na yangine mataifa. Hawa ni watu wa Yahwe, hawa ni watu wa Yahwe, hawa ni watu wa Mungu Yahwe. Hawa sio wa Mungu Bahari, hawa sio wa Mungu Ala, hawa sio wa Mungu Kemoshi, hawa sio wa Mungu mke Artemo. Hapana, hawa ni wa Mungu Yahwe. Ndiposa wakaita Wayahudi. Mpaka saa hii bado hilo jina liko Wayahudi, kwa kuwa jina la Mungu ni Yahwe. Unaweza ukaniuliza sasa, hilo jina Yesu limetoka wapi? Hilo jina Yesu limetoka katika hilo jina, kwa kuwa Yahwe ina maana niko ambaye niko, na huyo niko ambaye niko ni Yesu, hakuna mwingine. Ukisoma Ufunuo 21, niko ambaye niko, Yesu mwenyewe anasema mimi ni niko ambaye niko. Na ukisoma katika kitabu cha Isaya 43:11, mimi ni Bwana, zaidi yangu hakuna mwingine. Yaani yeye anajitambulisha, mimi ni Bwana, mimi ndo Mungu, zaidi yangu hakuna mwingine Mungu. Yeye mwenyewe anajitambulisha, Yesu mwenyewe anajitambulisha, mimi ndo Mungu, zaidi yangu hakuna mwingine Mungu. Yeye mwenyewe anajitambulisha. Yesu inatoka katika neno Yoshua ama Yeshua ama Yehoshua. Hapo ndipo jina la Yesu linatoka. Kwa Kiebrania ni Yeshua, kwa Kiarabu Ni Yeshua, Yesua, Yesua kwa Kiswahili ni Yesu, lakini meaning ni ile ile moja tu. Hakuna lingine jina ndugu tulilopewa hapa chini ya jua. Hakuna lingine jina wanadamu wanapashwa kuokolewa ndani. Hakuna lingine jua, hakuna lingine jina hapa chini ya jua, hakuna lingine jina isipokuwa ni jina la Yesu. Mungu katika Agano la Kale alikuwa anajulikana kama Yahwe, na ukitizama tafsiri zingine zote ziko na hilo jina Yahwe. Hakuna jina Jehova. Jina Jehova linakuja majuzi juzi, ili kanisa la kishetani lilipoanza la Jehova, hiyo roho ya kishetani ndio imeamuka, ndo waandishi wa kishetani wakajitokeza wakatuandikia vishetani vyao. Kabla kama haujauza haujanunua Biblia, tahadhari sana, usiwahi nunua hii tafsiri, kwa kuwa ni tafsiri potovu, tafsiri iliyopotoka kabisa, tafsiri ambayo haina kweli ndani yake, tafsiri ambayo inajaa uongo. Usiwahi inunua ama usiwahi itumia. Nunua zingine tafsiri. Katika Agano la Kale tafsiri utakuta imeandika Yahwe. Huyo ndiye Mungu alikuwa anajulikana katika tafsiri ya Agano la Kale. Agano Jipya jina linalojulikana ni Yesu, lakini meaning ni ile ile moja tu, mimi niko ambaye niko. Mungu anayeokoa. Ni hizo tafsiri tu mbili zinakuaga hizo, hakuna tafsiri ya tatu, hakunaga tafsiri ya tatu. Bese karapa, hakuna tafsiri ya tatu tuliyopewa hapa. Tumepewa tafsiri moja tu, dekosika ni niko ambaye niko na Mungu anayeokoa. Kwa kuwa meaning ya Yehova eti ni anayesababisha. Hapana, hiyo si sifa ya Mungu. Anayesababisha ni sifa ya Mungu. Anasababisha nini? Hata shetani anasababisha maajali, shetani anasababisha kuharibu, kuiba, anasababisha. Hiyo si meaning ya Mungu. Hiyo haituletee hilo jina kuwa ni la Mungu, eti Mungu anayesababisha. Mungu wetu ni niko ambaye niko, yeye ni mwanzo ni mwisho, na ni Mungu anayeokoa, yaani Yesu Kristo, Kristo Mwokozi. Hatuna Mungu mwingine ama hatuna jina lingine. Hawa waandishi wajinga wanaosababisha kanisa la Mungu kupotea, wanaosababisha huduma ya Mungu kuwa ngumu. Sasa imekuwa ngumu kama mawe, unapigwa maswali unakosa jinsi ya kutetea sababu ya waandishi. Kalamu ya uongo imefanya Biblia kuwa uongo. Kalamu ya uongo imefanya Biblia kuwa uongo. Sidanganyi, mtumishi wa Mungu. Ni kweli kuna uongo ndani ya Biblia uliowekwa na watumishi waongo, waandishi waongo. Na ukisoma katika kitabu cha Mathayo 23 hiyo 23 yote, Yesu aliwakemea sana, alijua ni waongo. Mimi sidanganyi, sijakuja hapa kukudanganya. Yesu mwenyewe amewaongelea hawa jamani waongo, Na akawapatia ole. Lakini kwa kuwa ile roho ilikuwa ikiwatumikia ndani wale wa kwanza katika mwanzo, katika nyakati za Yeremia, hadi saa hii bado hiyo roho anatumika ndani, kwa kuwa huyo roho anatumika ndani ya watoto wa kuasi. Hawa ni watu waliyemkataa Mungu, watu ambao wamejaa viburi, wameona kusoma yao kuwa ni ya maana sana kuliko Roho Mtakatifu awaongozi. Wao ni watu ambao wanaongozwa na akili zao, hawataki kuongozwa na neno, kwa kuwa neno ni Mungu mwenyewe. Neno ni Mungu mwenyewe. Ukiwa na neno ndani yako, uko na Mungu ndani yako. Hawa watu hawakuwa na neno ndani yao. Kwani utafikiriaje huyo mtu ndiye ametafsiri? Wakati alikuwa akitafsiri hakuona jina la Mungu Yahwe, hakuona ili jina la Mungu Yahwe, kwa kuwa ametumia tafsiri za wengine. Hata wengine angeona jina ambalo ametumia, lakini amekataa kulitumia hilo jina. Unaanza sema alikuwa anaboresha Kiswahili. Sio ameboresha Kiswahili, akaboresha na majina ya Mungu. Majina ya Mungu anayaboresha na anayapatia tafsiri ambazo si za kweli, tafsiri ambazo ni za uongo. Ingekuwa labda anasema hili jina lilikuwa kwa lugha hii, ameweka kwa lugha ingine, lakini tafsiri ni ile ile, sawa. Lakini amegeuza kabisa tafsiri ya jina, amegeuza, ameharibu, yani ameharibu kabisa. Hiyo ndo ile roho ya uharibifu iliyo ndani ya hawa waandishi. Hii ndiyo roho inayofanya hadi saa hii ndani ya wana wa kuasi, imeingia hadi makanisa, wanaaminisha watu vitu ambavyo ni vya uongo, kwa kuwa neno lote ambalo si la haki ni dhambi, ni uovu. Tutasoma katika kitabu cha Wagalatia ili tukapate kujua kipi gani, kwa kuwa hata mitume wenyewe wamejuaga hiki kitu kitatokea nyakati zetu, hiki kitu kitatokea kwa miaka iko mbele, hiki kitu kitatokea. Ndiposa ukisoma Wagalatia 1 ule mstari wake wa 8, tasoma kwa jina la Yesu. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri nyinyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Yaani mitume wenyewe wameweka agizo pasikuwe ingine imani ama mahubiri mengine ambayo mwanadamu atakayehubiria watu. Halafu anamaliza kuandika vitu kama hivyo, anaomba kuombewa baraka. Lakini neno la Mungu linawaambia nyinyi mmelaaniwa. Kwa kuongeza, mnanisikia? Rekosika, mnanisikia? Hakuna baraka ambazo mtapata, bali mtapata laana. Mtubu kwa ya makosa ambayo mmeyafanya, kwa kuwa hamukumshirikisha Roho Mtakatifu, hamukumuuliza. Mnachukua tu kijina mnaweka, na hicho kijina kimepotosha wengi, na ni mengi ambayo mmeenda mkiyakosea ndani ya Biblia. Ni sababu ya muda mfupi tungechakachua yote mlioandika ambayo hayafai. Mumeweka vitu vingi katika Biblia havifai. Ndiposa tunawaambia hii kazi muirudie ndani, Mtubu. Kutubu ni kubadilika. Badilisha huu mnendo. Usiandike Biblia kama hauna Roho Mtakatifu, kwa kuwa Roho Mtakatifu kikosea atakwambia umekosea hapo, hapa andika hivi, atakusaidia sababu huyo ndiye mwalimu tuliopewa, sio masomo ya kibinadamu. Kwa kuwa masomo ya kibinadamu zile silabasi ni za wanadamu, wanadamu ndio wamekaa wakapanga, na hujui sasa kama zimepangwa kwa nia nzuri ama mbaya. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, yeye anakusaidia, yeye ndio mwalimu tosha tuliopewa, atuongoze na atusaidie na atufundishe. Wewe kama hauna, usiandike neno la Mungu, kwa kuwa hukumu ni kubwa kwa anayeharibu neno la Mungu. Utaroga watu wewe, umeroga wengi katika akili zao, watu hawaelewani, umepiganisha watu kwa sababu ya hizi tafsiri zako za kiujinga. Umesababisha wengi kutokukaa pamoja sababu ya tafsiri zako na maandiko yako ambayo uliandika. Tubu, tubu kabla hujakufa, kwa kuwa hata waliokutangulia walioharibu wako kuzimu sahihi, wanasubiri adhabu ya Mungu, hasira za Mungu. Hata wewe tubu, acha kuharibu neno la Mungu, acha kugombanisha watu, acha kuchanganya watu, kwa kuwa mitume walipofundisha neno la Mungu, wao walifundisha tu vizuri na walitumia jina moja, hawakutumia jina la Jehova. Hakuna jingine jina ambalo walikuwa wakitaja, sababu walikuwa wanataka tu jina la Yesu lijulikane, kwa kuwa ndiyo maagizo ya Yesu. Maagizo ya Yesu ni kufundisha wanadamu wote wamwelewe yeye ni nani, sio tuchanganye hapo tuletee majehova, waandike vitu zako mingi mingi za kutusababisha tusielewe hata neno la Mungu. Tubu, geuka kabla hujakufa. Yesu. Kwa kuwa kila jambo ambalo mwanadamu analifanya chini ya jua atalitolea hesabu, na wewe utatoa hesabu ya hayo mangapi uliyoandika, mapotofu mangapi uliyoweka ndani ya Biblia, sababu umetumia akili zako. Jessica. Ninaongea na machama ya Tanzania ya Biblia, ninaongea na machama ya Kenya, nyinyi ambao mnahusika kwa kutafsiri mabiblia, kaeni muondoe vitu ambavyo mlivyoweka visivyofaa. Kaeni, rudia ndani hii kazi ambayo mnayofaa ya kupotosha watu. Elewesheni watu vizuri neno la Mungu. Yale yote ambayo mlioweka kwa kufikiria, ondoa. Kama hamna Roho Mtakatifu, mwache, futeni hayo machama yenu, futeni, kwa kuwa hazina maana yoyote mkiendelea kuandika vitu kama hivi, mkiendelea kugushi neno la Mungu hivi, havina maana yoyote. Futa, ondoa, Sasa hivi watu wanatafsiri, wanatafuta hata zile tafsiri za kitambo ili waone unafuu wa neno. Kwa kuwa tafsiri zenu mnaenda mkiharibu, mnaongezea mambo, mnaharibu haribu vitu ambavyo visivyofaa kuharibiwa. Ni lazima murudi ndani hii kazi yenu. Ni lazima mueleweshe neno la Mungu kama jinsi linavyostahili, kwa kuwa adhabu ya Mungu, hasira za Mungu ziko juu yenu. Kuwa Mungu amewaandalia ghadhabu yake, amewaandalia hasira zake. Ninyi watumishi ambao mnaosikia aibu ya kutaja jina la Yesu, kwa kuwa tumefika mahali ambapo watumishi mnasikia aibu ya kutaja jina la Yesu. Ukiulizwa Mungu ni nani, kusema utaje Yesu ni vigumu, nasikia aibu. Lakini ukisoma kile kitabu cha Luka 9:26 nakwambia ukimsikilia aibu naye atakusikilia aibu. Sio ukimsikilia Yawe aibu, ukimsikilia Yesu aibu. Ukisikia hiyo aibu ya kumtaja, wewe endelea na kiyehova Yehova chako, kijina bandia. Kila mafundisho Yehova Yehova Yehova, kijina bandia. Unakataa kuweka ndani hiyo mbegu ndani ya watu wajue Mungu ni Yesu, na kuweka ndani hiyo uzito wa Yesu wa kuwasikilizisha vizuri, kuwafundisha vizuri uzito wa Yesu ndani ya mioyo yao. Ndiposa Wakristo mpaka saa hii ni asilimia chache kabisa ambazo zinajua Mungu wao ni nani. Wende katika kanisa lako, mtihani na kupatia, uende katika kanisa lako. Kama uko na watu 50, uende kwa kila mmoja mmoja umuulize, wewe unakuja hapa kuabudu Mungu mgani? Usikie majina utatajiwa. Yaani mmefanya watu wakakuwa kama mikebe kichwani, hawana kitu. Kutokumjua Mungu ndio ukafiri, kwa kuwa hakuna kitu naabudu, mnaabudu msichokijua. Ni lazima mkatae au mafundisho ambayo ni ya kishetani, mafundisho ambayo hayana utukufu wowote wa Mungu, mafundisho ambayo hayawezi yakaokoa mwanadamu, kwa kuwa kazi ya mtumishi wa Mungu ni kuokoa nafsi za watu. Lakini wewe ukifanyika kuziharibu, utakwenda wapi wewe? Unashikilia imani potofu, maandiko menyewe umeona ni mapotofu kabisa, kwa kuwa Mungu tatu hakuna kwa Biblia. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu hakuna, hakuna kwa Biblia. Biblia yote hakuna. Hii Biblia hii nimeisoma mwanzo mwisho mara nne, ndiposa hayo nayo kuambia nayaelewa, nimeyasoma nayaelewa. Ndiposa hata kuelewesha Muislamu ni vigumu kwa hizi tafsiri za kishetani, kuelewesha Muislamu ni vigumu kwa hizi tafsiri za kishetani ambazo mlizotafsiria, mkituwekea vitu ambavyo visivyofaa na kuongezea ingine imani ambayo haiko katika Biblia, mnasababisha wokovu katika watu kuwa mgumu.
nyinyi waandishi, ole wenu nyinyi waandishi, msipoacha hiyo kazi mbaya ambayo mnayoifanya. Ole wenu msipotubu nyinyi mliofanya hii kazi potofu na kuleta imani potofu na kufundisha watu imani potofu. Ni lazima kugeuza mienendo yenu michafu, ni lazima kuigeuza, kwa kuwa Bwana anataka watu wake wapate kumjua. Yesu anataka watu wote wajue kuwa yeye ndiye Mungu na wokovu unapatikana kwa hilo jina la Yesu. Usituletee zingine majina za Mungu ambazo hazina wokovu, hazina kitu chochote. Tunataka kusikia Yesu peke yake. Katika makanisa tunataka kusikia Yesu peke yake akitajwa, bila kuchanganya mengine majina ya kipuuzi, yengine majina ambayo ni fake, hayana maana. Tunataka kusikia Yesu akitajwa katika makanisa. Tunataka kusikia watu wakiimba Yesu katika nyimbo zao. Imefika mahali ambapo nikisikia nyimbo ambazo zimejaa ndani Yehova Yehova, nasikia masikioni kama ni makelele. Ndiposa Mungu anakwambia toeni hizo nyimbo zenu, sababu zina harufu mbaya, zinanuka, zimewekwa ndani uongo. Kila nyimbo ukiweka ndani uongo inakuwa mbaya, inakuwa na harufu mbaya. Bese karapa. Anza fikiria labda itakuwa ni harufu ya mapua. Hapana, nasema harufu ya kiroho, haivutii, haina mvuto wa kiroho, haina, kwa sababu imewekwa ndani uongo. Wale watu ambao wako na Roho Mtakatifu wanaipuuzia. Ni lazima nyimbo zenu mjue ni jina la Mungu yupi ambaye mtakaye mtaja ndani ya hizo nyimbo. Iga katika mnendo wa mitume, hawakuchoka kutaja jina la Yesu. Walitishiwa hata kuuliwa wasiseme hilo jina, lakini wao walilisema hilo jina. Nyinyi ni watu gani? Hamtishiwi na mtu, hakuna kisu kiko kwa shingo, lakini kutaja Yesu imekuwa ni vigumu. Unarukaruka ukitaja Yehova ndo Mungu wako wewe, mjinga. Mahubiri yako yote ni Yehova, Yehova ni Mungu wako. Tubu, achana na hilo jina, mtaje Yesu, kwa sababu tuko katika kampeni ili watu wapate kumjua Yesu. Hakuna mwingine Mungu ambaye tunamfanyia kampeni hapa. Tunafanyia kampeni Yesu peke yake. Hilo jina ndo tunataka lifike hata mwisho wa mipaka ya dunia. Hilo jina la Yesu, si jina Yehova. Ni lazima tuamke. Wote ambao mlikuwa mmelala muamke, anza kutaja hilo jina, lisikike hilo jina pote, hilo jina lisikike pote, kwa kuwa hilo jina ndilo linalo nguvu, ndilo linalookoa. Hilo jina la Yesu linaokoa, hilo jina la Yesu linaponya, hilo jina la Yesu linafufua, hilo jina la Yesu linafanya, linaumba hata kitu ambacho hakiko kinakuwepo. Hilo jina la Yesu ndilo jina kubwa, hakuna jina lingine. Ndugu yangu, rafiki yangu, ninakusii, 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 mrudieni Bwana, umpende Yesu kwa kuwa amekufia msalabani ili upate kukombolewa na wewe. Bwana awabariki, Bwana awainue.
Amen.